Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunakwenda kuangalia ni namna gani unaweza ukakuza soko la bidhaa yako au ya huduma yako. Kuna hatua mbalimbali ambazo unapaswa uzifuate ili uweze kuongeza soko la bidhaa yako. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni jinsi gani naweza nikaikuza biashara yangu nikawa kati ya wafanyabiashara wakubwa wanaomiliki biashara kubwa. Basi hizi ninazokwenda kukwambia ni hatua mojawapo ambazo zitaweza zikakusaidia ukawa na soko kubwa la bidhaa zako au huduma yako. Hatua ya kwanza unayotakiwa kuifuata ni kutangaza biashara yako. Kitu ama sababu inayofanya watu wengi waweze kununua bidhaa zako ama kuchagua huduma yako ni ushawishi wanaopata kutokana na jinsi ambavyo unaitangaza biashara yako au huduma yako. Kwa hivyo, pale ambapo unaitangaza biashara yako kwa kiwango kizuri, ndivyo jinsi ambavyo hata bidhaa zitakapokuja kutoka watakuwa wako tayari kununua bidhaa zako hizo ama kufuata huduma unazozitoa. Kwa hivyo, jambo la msingi sana ni kutafuta namna utakavyoweza kuitangaza biashara yako. Utaitangaza kwa kiwango gani, kwa jinsi gani, hiyo ni somo lingine, lakini cha msingi na cha muhimu ni kwamba hakikisha unaitangaza biashara yako. Najua wote tunafahamu kwamba kuna msemo unaosema biashara ni matangazo. Kwa hivyo hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua nyingine ya kuzingatia ni pale unapotengeneza bidhaa yako, zingatia mambo mbalimbali muhimu. Mambo hayo ni kama haya hapa. Jambo la kwanza ni ubora wa bidhaa yako. Angalia bidhaa ile ambayo unaitengeneza, uweke katika ubora unaotakiwa. Ubora ukiwa ni mzuri, ubora wa bidhaa ndio unaovuta watu wengi waweze kuipenda na kuitaka na kuitafuta bidhaa yako. Na hivyo utakuwa tayari umeshaongeza soko, tayari unaanza kuwa na soko kubwa kutokana na ubora wa bidhaa zako. Hakikisha unafanya bidhaa yako iwe ni bora, uwe ni unique tofauti na watu wengine, lakini tu uhakikishe inakupatia faida. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, angalia ukubwa wa bidhaa yako. Hilo ni jambo la msingi sana. Watu wengi sana wamekuwa wakiangalia ni hii bidhaa ina ukubwa kiasi gani. Wanakimbilia zile bidhaa ambazo ni kubwa ama kiasi kikubwa au nyingi, ndicho wanachokipenda. Kwa hivyo angalia bidhaa yako, ukubwa ambao umeutengeneza. Je, unaweza ukakidhi mahitaji ya watu? Je, unaweza ukafanya watu wakaridhika kutoa ile hela yake kwa kulingana na ukubwa wa bidhaa hiyo ambayo umeitengeneza wewe? Kwa hivyo ukubwa nao unamata katika kuongeza soko. Wakiona kwamba bidhaa fulani ile ni kubwa kuliko ya mtu fulani, basi pale ndio ambapo watu wengi wanakimbilia kwenda kununua. Kwa hivyo kitu kingine cha kuzingatia ni ukubwa wa bidhaa yako. Lakini pia pamoja na ukubwa wa bidhaa yako, angalia rangi ya bidhaa ambayo umekuwa ukiitengeneza. Tengeneza bidhaa ambayo itakuwa ina rangi ya kuvutia. Rangi isiyo ya kuchukiza ama isiyoonekana vizuri ama ambayo haivutii. Mtu akiangalia bidhaa anaona kama sijui ni kitu gani, yani hawezi akashawishika kuinunua ile bidhaa kama haitakuwa na rangi nzuri. Kwa hiyo hakikisha bidhaa yako ina rangi ya kuvutia. Kwa mfano chipsi, unauza chipsi. Chipsi zinatakiwa ziwe na rangi nzuri kiasi kwamba mtu akiangalia anaona hata hamu ya kula chipsi, hata kama alikuwa hataki kula chipsi, anatamani kula chipsi kutokana na ile rangi nzuri ya chipsi inamvuta. Lakini kama chipsi ni nyeusi nyeusi, zipo za kijani kijani, hazieleweki, sidhani kama unaweza ukapata wateja. Kwa hivyo wateja pia wanaangalia uzuri wa rangi ya ile bidhaa. Kitu kingine cha muhimu ni muonekano wa ile bidhaa yako, muonekano wake. Sasa hapa ninalenga katika packaging. Ni jinsi gani utaipaki bidhaa yako hiyo ionekane katika muonekano mzuri ikiwa katika soko.
Jinsi ambavyo itakuwa inaonekana katika muonekano mzuri, umeipackage vizuri bidhaa yako, ndivyo jinsi ambavyo watu atavutika na kuona kwamba hii bidhaa itakuwa ni bora, hii itakuwa ni nzuri, hata kama sio nzuri mle ndani, lakini ile packaging tu ambayo unakuwa umeiweka pale vizuri, tayari inaweza ikavuta watu wengi wakanunua bidhaa yako. Tayari utakuwa umeshapata njia nzuri ya kuongeza soko. Kwa hivyo wakati unatengeneza bidhaa, angalia na packaging yako, unapaki vipi. Hakikisha bidhaa zako unazipaki vizuri. Hiyo inasaidia pia kuonyesha ustaarabu mzuri wa ile bidhaa na kwamba na kuiongezea ubora kwa jinsi hiyo. Kitu kingine cha muhimu na cha msingi zaidi kuzingatia ni bei. Bei ya bidhaa yako ama ya huduma yako ni jambo la msingi sana kulizingatia. Angalia bei uliyoipanga ya bidhaa yako. Je, inaweza ikakidhi mahitaji ya wateja wako? Je, wateja wako wanaweza waka afford kununua bidhaa zako kulingana na hiyo bei ambayo umeiweka? Kwa hivyo, jitahidi bei ya bidhaa zako iwe ni rahisi. Iwe ni rahisi kiasi kwamba hata yule mtu wa kiwango cha chini wa maisha ya kawaida kabisa awe anaweza kununua bidhaa zako. Hapo unaweza ukapata watu wengi wa kuweza kununua bidhaa zako. Lakini la msingi zaidi, unatakiwa uangalie katika hiyo bei ambayo unakuwa umeipanga, je, itakupatia faida? Weka bei ambayo ni reasonable, ambayo itaweza ikawezesha watu wote wakanunua bidhaa hiyo kulingana na ubora wake na ukubwa wake, na bei ikawa ni nzuri, lakini pia hakikisha iwe inakupatia faida. Maana lengo kubwa la kufanya biashara ni kupata faida. Haya, kitu kingine ambacho ninaweza nikakwambia kwa leo, tutaishia kwenye hili la mwisho, ni linganisha bei ya bidhaa zako pamoja na wale washindani wako, wale ambao wanauza bidhaa zinazofanana na wewe. Linganisha bei ya kwako wewe na yale na zile za wale ambao ni washindani wako. Na hapo sasa cha msingi ni kuangalia wao wanauza kiasi gani na wewe unauza kiasi gani. Nini kimezidi hapo? Angalia ni jinsi gani utaweza ukapunguza kidogo ili uweze kupata wateja wengi. Hiyo ni mbinu mojawapo ya biashara. Punguza asilimia ndogo sana, lakini bado huo umelenga kwenye kupata faida. Watu wengi hata ikipungua shilingi 50 tu, mtu anataka akanunue pale. Wengi tumeona hata huku mtaani kwetu, unaangalia mchele kote unauza shilingi 500, lakini duka moja unauza 450. Basi wengi wanakwenda kununua hapo. Kisa tu imepungua shilingi 50, lakini mchele ni ule ule. Kwa hivyo hiyo nayo ni mbinu ya kuongeza soko la bidhaa yako. Unapata watu wengi kwa wakati mmoja. Lakini pia angalia, wakati mwingine tafuta sana kupata maoni ya wateja wako, wale ambao wananunua bidhaa zako, wanasemaje, wanataka bidhaa za namna gani, za ukubwa gani, au bei ambayo wanataka kununua. Basi angalia hiyo bei, je, itakupatia faida? Wawekee bei hiyo ambayo wanataka ili uweze kuongeza soko lako liwe kubwa zaidi. Basi ninakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ninaomba kama we ni mgeni katika chaneli yangu na unapenda video zangu kama hivi, naomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe kwa maandishi mekundu na kisha itatokea kengele. Bonyeza hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification ya video zingine nitakazokuwa nikizirusha kila siku. Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho. Karibu katika video nyingine.